Mambo yamezidi kuwa moto bila moshi katika majimbo mbalimbali hapa nchini Tanzania, hususani wagombea wa nafasi za ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi. Kama ujuavyo, hivi karibuni macho na masikio vilielekezwa pia katika jimbo la Arusha Mjini, ambako aliyekuwa mbunge ama ambaye ni mbunge mpaka sasa, mpaka hapo tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2025 bunge litakapovunjwa rasmi kwa mujibu wa sheria, ingawa kimsingi limeshavunjwa kwa sababu hata kinua mgongo chao wameshachukua. Si mwingine bali ni Mrisho Gambo kukatwa jina lake katika jimbo la Arusha, lakini mwenzake ambaye alikuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Christian Makonda kurejeshwa katika jimbo la Arusha Mjini katika nafasi hiyo ya ubunge. Wajumbe wa mkutano ambao utamchagua pia ama kutoa maoni yao ama kupiga kura za maoni yao kumrejesha ama kumpigia kura mmojawapo kati ya waliorejeshwa katika jimbo hilo la Arusha Mjini, wamelazimika kupiga makofi baada ya hoja tatu zilizotolewa na Paul Makonda mbele yao, huku akisema yeye ni baba lao. Moja ya ajenda ambayo amewaeleza hawa wajumbe hao ni kwamba, je, wewe ukiwa kama mpiga kura wa mtu huyo unayempigia kura utanufaikaje? Mtazamaji, naomba nikupeleke moja kwa moja tumsikilize kwa pamoja, ama nawe umsikilize Paul Christian Makonda akijinadi kuelekea tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2025 kwa ajili ya kupigiwa kura za maoni ili awe mbunge wa jimbo la Arusha Mjini. Karibu kumtazama na kumsikiliza.
Nafasi ambazo nilizipata za chama zilinipa heshima kubwa ya kujua changamoto zetu za chama, na tunapokwenda kwenye kuchagua kiongozi tunaangalia mambo makubwa matatu. Moja, wewe kama mwana CCM unanufaikaje na huyo kiongozi anapokuwa kiongozi wako? La pili, wewe kama mpiga kura atakifanyia nini chama chako? La tatu, wewe kama mpiga kura za maoni ukimpeleka mtaani atarejeshaje heshima ya Chama cha Mapinduzi? Na uhakika majibu mnayo, Makonda ni baba lao.
Huyo ndiye Paul Makonda. Pamoja na mambo mengine ameeleza namna gani ambavyo amekitumikia Chama cha Mapinduzi kabla ya kuwa mkuu wa mkoa na sasa kuomba ridhaa ya ubunge katika jimbo hilo la Arusha Mjini. Lakini kila mmoja anadhani anakumbuka alivyokuwa ama alivyopewa ridhaa ama nafasi ya kuwa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi taifa. Hakika alifanya kazi iliyotukuka, na mahala pengine alisikika akisema anaona huruma Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa wasaidizi wake, ambapo anaamini mambo yanafanyika huko vema kwa ajili ya kuwaletea furaha wananchi wa Tanzania, lakini mambo hayaendi. Na hata alipokuwa ameteuliwa tu kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, alifika kwa ajili ya kusikiliza kero, akawa kimbilio kweli kweli. Lakini je, aliyokuwa ameyafanya, endapo atapata ridhaa ya wajumbe wa CCM na hatimaye kuwa mbunge wa Arusha Mjini, je, atafanya na kutenda kama yale aliyoyatenda akiwa katika nafasi ya uenezi wa Chama cha Mapinduzi na mkuu wa mkoa wa Arusha, ama atanyong'onyea? Kwa sababu baadhi wanasema kwamba huenda akapewa nafasi ya kuwa waziri. Lakini kinachoendelea zaidi ni kwamba watu wengi wakipewa uwaziri wanageuka kabisa ama wanawageuka wananchi. Je, Paul Makonda atakuwa Paul Makonda yule yule ama atageuka kwa ajili ya kulinda serikali yake na chama chake na kuwatelekeza wananchi kama ambavyo ipo kwa baadhi ya wengine? Tusubiri wakati, lakini nawe unayo nafasi ya kutoa maoni yako hapa Nyikani TV Africa kupitia comment selection hapo chini. Usiache kusubscribe, kulike pamoja na kushare kwa watu wengine. Karibu.